Leo bana, mtanange umechezwa na Kings amepigwa. Denzel alikuwepo kwenye timu lakini hajacheza. Mimi namuona nashangaa hapa, namwambia vipi unakimbia kamera ndugu yangu Denzel?
Mambo vipi?
Kwema, uko poa?
Kwema. Salama.
Mchezaji hujasweti, unanichanganya ujue. Kwa nini hujacheza?
Sijacheza leo. Nimeumia goti mazoezini leo wakati tunajiandaa na hii mechi.
Oh. Hey, kwenye zile za mwishoni.
Yeah, kwa nimeumia goti, nimeshindwa kucheza kabisa.
Oh. Unataka uniambie kufungwa kwanza pole pole kwa kuumia.
Nashukuru.
Kufungwa kwao kumetokana na wewe kutoingia ndani?
Yaani ningeingia mtu singefungwa.
Ah, una michezo wewe.
Ah, safi ndio mwokoaji jahazi mwenyewe nilikuwepo pale.
Ngapi unahisi wangepigwa huko ndani kama ungekuwa?
Yaani hizo walizotufunga sisi ndio tungewafunga wao, ningekuwepo mimi.
Jamani, jamani. Niambie kwanza experience nzima ya Samia Cup unaionaje wewe?
Kiukweli Samia Cup imeleta mapinduzi kwenye industry ya mpira hususan kwa watu maarufu sana sana, na kwa mtu kama Alikiba ni mwandaaji wa haya mashindano. Ametusaidia, ameleta watu pamoja, watu kuungana, pengine hata wale watu ambao walikuwa hawana maelewano mazuri, lakini kupitia mashindano haya basi ameweza kutusogeza karibu.
Oh yeah, oh yeah.
Kwa hiyo tunampongeza kwa hilo na tunamshukuru sana Alikiba.
Mimi nauita eti mtoko wa Ramadhani. Si unaniona mwenyewe nimevaa sikukuu mtoko wa Ramadhani.
Umependeza. Umependeza.
Na niambie kwako wewe. Ukitua Kings, timu ambayo unaichezea, ni timu gani ambayo inakukosha kwenye performance yake?
Yeah. Timu zote zinanikosha, mimi ni mkufunzi wa mazoezi. Kwa hiyo timu zote zinanikosha.
Hadi ile ya Wogi.
Zote zinanikosha kwa sababu na enjoy na furahi nikiwaona wanapocheza.
I'm just kidding guys. Oh yeah. Sema ni fun moment, ya?
Wananipa raha.
Wanacheza mpira in fun way, ya?
Mpira ni furaha, ni burudani, watu tunakuja kupata burudani, tunakuja kufurahi kuwaona wachezaji. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa furaha na burudani pia.
Lakini nimepata taarifa kwamba Denzel ilikuwa ni muhimu tu wewe uwepo hapo hata kama kwa timu nyingine.
Tunatakiwa tu enjoy.
Hata ukienda Konde Gang, ukienda wapi, kwa Harmonize, kwa Lamata, ungecheza tu.
Yeah.
Kwa nini umeamua kubaki kwa King?
Sijaamua kubaki kwa King, lakini kama kuna timu zingine zingeniita pia ningeenda ningecheza.
Kweli, kweli.
Yeah, lakini mkata kwao mtumwa, nikaona bora nibaki kwa King Alikiba Kings Music.
Umwa kwamba wangekutuma sana kule.
Hey.
So kweli.
Yeah.
Denzel, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi na watu tofauti tofauti, wanasiasa, wana michezo, wasanii na nini.
Yeah.
Niliona last time unamtrain Pacome na mechi ikaahirishwa. Nataka nijue reaction ya mteja wako.
Wachezaji wanapokuwa kwenye maandalizi ya mpira wanategemea ushindi. Lakini mbali na kutegemea ushindi, kazi yao mpira ni biashara. Kwa hiyo ushindi wao wao unawapa pesa. Hata kwa mfano Simba ingeshinda wao kwao ni pesa. Kwa hiyo kugairishwa kwa mechi kumwakosesha wao vitu vingi sana. Kwa hiyo wana regret sana na wanaumia kwa sababu wameshindwa kufanya biashara ambayo iliyokuwa wamewapeleka kwa tarehe hiyo.
Na wewe ndo ulikuwa trainer wake mwishoni mwishoni kabisa karibia na mechi, si ndio?
Yeah. Siku zote mimi ni trainer wake. Yeah.
Kuna namna alikuambia, "Ah, Denzel, I'm so disappointed on this."
Hapana, bado hatujawasiliana kwenye hilo kwa sababu hapa katikati pia walikuwa na mechi, kwa hiyo tangu kugairishwa kwa ile mechi bado hatujarudi tena mazoezini. Yeah.
Hivi kitu kikubwa ambacho wewe una enjoy kuwa train hawa wachezaji ni kipi?
Nidhamu yao kikubwa, wanakuwa wasikivu, wananisikiliza na wanafuata kile ambacho mimi nawafundisha na nawaelekeza. Kwa hiyo na enjoy sana vile ambavyo wanakuwa wananisikiliza na kufuata ambacho wanafuata kile ambacho nawaambia na vile vile wananiamini kile ambacho nawafundisha. Yeah.
Mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu sana kumtrain mtu wa namna gani?
Msanii Alikiba. Yeah.
Kwa nini?
Alikiba ni mtu ambaye ana akili nyingi sana, kwa kumfundisha inahitaji pia uwe na akili nyingi sana.
Unakuwa unajishtukia?
Haujistukii, lakini inabidi umfundishe kwa kutumia akili nyingi sana.
Lakini wewe umetrain watu wengi. Unajua mimi moja kati ya respect ambayo nakupaga, unamtrain mpaka mzee Kikwete. Unaona namna anavyokusikiliza, fanya hiki, fanya hiki.
Yeah.
Mama, kuna mama unamtrain pale, watu wazima kabisa.
Ni kweli.
Hii nguvu kwako wewe unaitoa wapi? Like hapo unafoka kabisa, ah, hapo fanya hivi, fanya hivi. How can you do that, my brother?
Nafikiri ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa upande wangu, labda ni kipawa ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia, lakini sio kwa ujanja wangu, kwa sababu kuna wakufunzi wengine wengi wazuri ambao wanafundisha vizuri pengine kuniliko hata mimi. Kwa nafikiri hiki ni kibali tu ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia.
Oh yeah, I like that.
Yeah, nashukuru.
Deals nyingi zilikuja baada ya kufanya kazi na Alikiba.
Ya nyingi kama Alikiba ndo alifanya mimi kukutana na Mheshimiwa Rais Kikwete.
Wow, that's nice.
Ya, namshukuru sana.
Oh yeah.
Ya.
Na kuna sisi wengine ambao tunatamani labda tuwe trained na wewe.
Ya.
Nafasi zipo?
Hiyo tutawasiliana, ukihitaji basi utanipigia.
No, sio kwangu, hata kwa mtu mwingine ambaye anatazama interview, jinsi ya kukupata wewe kama trainer wake.
Ya. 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 Nafasi zipo, namba zangu zipo kwenye akaunti yangu ya Instagram ambayo natumia Denzel Trainer, TikTok pia natumia Denzel Trainer na nimeweka pia mawasiliano yangu pale.
Oh yeah.
Kwa mtu yoyote ambaye atanihitaji basi anipigie tu.
Kwa private na public.
Yeah, kwa private na public.
That's nice.
Yeah, nashukuru.
Unatarajia nini kwenye Samia Cup?
Mimi natarajia kupata burudani na kujifunza mengi na kuona watu wengi ambao walikuwa hawaelewani sasa wanapatana. Hicho ndicho ambacho nakitegemea zaidi.
Na kuuliza swali la kizushi, unatamani msanii gani ungemuona uwanjani anacheza mpira?
Niliowaona wanatosha, nafikiri wanajitosheleza.
Wanatosha. Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah. Kila la heri.
Nashukuru sana.
I hope I
Unatangaza vizuri, nimependa sana kipindi chenu. Hongereni sana.
Thank you. Thank you.
Safi sana.